Karibu tena katika somo letu la unabii katika kitabu cha Danieli. Mwisho tulipokuwa pamoja tulitazama Danieli sura ya pili, tukaona ni ndoto ya Nebukadneza ambayo aliota akiwa na mahangaiko kuhusu maisha ya kesho, na Mungu ambaye mfunuo kesho akampa ndoto ya kipekee ya ajabu. Aliyoamuka akapata amesahau, na alipofanya hivyo sasa Mungu akatumia Danieli kumfafanulia na kumtafsiria maana yake, na ilikuwa imetoa habari kuhusu dunia na uongozi kutoka wakati wa Babeli mpaka marejeo ya Yesu mara ya pili, na tukaona kweli tuko miguuni sasa, tunangoja lile jiwe ambalo litaondoa falme zote na kutawala milele. Leo tunaingia kitabu cha Danieli 7. Mbona? Kwa sababu Danieli 2 na 7 inahusiana. Sasa leo Danieli 7 ni ndoto ya Danieli mwenyewe. Sasa Danieli tena ndio anaota. Maandiko nasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya mambo hayo. Danieli ameonyesha ndoto. Nani anampa? Mungu. Kumbuka tulipokuwa tunaweka msingi unabii ni nini, tulisoma katika Hosea kwamba Mungu unena na watumishi wake manabii kwa ndoto na maono. Kwa hivyo sasa Mungu anajifunua kwa Danieli kupitia kwa ndoto. Na alipoipata alifanya nini? Maandiko imesema akaandika. Jambo la kipekee alifanya nini? Narudia, akaiandika. Mbona aliandika? Si Danieli wa kwanza alifanya hivyo. Nilipokuwa nasoma katika kitabu cha Isaya 30 mstari wa 8, sikia maandiko inavyosema. Inasema hivi: aya, enenda basi andika neno ili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kumbe Mungu anapopeana ujumbe anasema tuandike kwa ajili ya ushuhuda wa wakati ujao, yaani Kiingereza wanaita future reference. Ni muhimu. Yeremia 30 mstari wa 2 niligundua pia anasoma jambo hili, kisha nisome mwingine tukiendelea. Inasema hivi: Bwana Mungu wa Israeli asema hivi ya kwamba uiandike kitabuni maneno hayo yote niliyokuambia. Unakumbuka hata Ezekieli aliambiwa andika. Habakuki je, andika. Kwa hivyo Mungu anasema anapokupa habari, anapokupa ujumbe, na ni ujumbe wa kipekee wa kukusaidia na wengine, andika. Ndio maana na kuwaomba ulipo pia kuwa na kalamu, daftari, andika kwa ajili ya kujikumbusha na kujitia nguvu kwa somo hilo. Yaani kama mwanafunzi darasani akiandika, akinukuu, ili baadaye akiradidi, anapata ujumbe kamili na inabaki kwenye akili yake. Andika pia. Kwa hivyo Danieli akaona ndoto na alipoona akaandika. Sasa ndoto aliyoona, Mungu anajifunua kupitia kwa ndoto, akiwa na mambo ya kipekee kueleza watu wake. Ndoto yenyewe ilikuwa inahusu nini? Danieli 7 tunaendelea. Inasema, Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama kubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbali mbali. Wa kwanza alikuwa kama simba mwenye mabawa ya tai, nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia hivi, huyu mnyama, inuka ule nyama tele. Mnyama wa tatu. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, na juu ya mgongo wake alikuwa na mbawa nne kama za ndege. Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye katika njozi ya usiku, tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, naye alikula na kuvunja vipande vipande, na mabaki akakanyaga kwa miguu yake. Alikuwa na pembe 10. Na nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama mwanadamu na kinywa kilichonena maneno makuu. Kwa hivyo tumeona Danieli akionyeshwa ndoto ya ajabu. Na kukumbusha tena, katika unabii sio lugha ya moja kwa moja.
Pengine inawezekana kama ukuwa mara ya kwanza, tuligundua kwamba unabii Mungu anatumia mafumbo. Mbona anatumia mafumbo? Mathayo ikatueleza ni Mungu anapenda kujulisha siri zake wale waliojaliwa. Kwa hivyo kwa kuchukua muda usome na kusikiliza, umejaliwa kusijua siri za mbinguni. Sasa Danieli ndiye ameota ndoto. Alipoota ndoto hiyo, maandiko imesemaje? Akaona kwanza pepo nne za mbinguni. Hizo pepo nne za mbinguni zikavuma juu ya bahari kubwa. Kisha wanyama wakubwa wanne wakainuka, wote wa namna mbali mbali. Wa kwanza simba mwenye mabawa ya tai ambayo yalifutuka baadaye kainuliwa akasimama kwa miguu miwili kama mwanadamu. Mnyama wa pili dubu mwenye upande mmoja umeinuliwa na mbavu tatu kinywani mwake, akaambiwa kula nyama tele. Mnyama wa tatu ni chui mwenye vichwa vinne na mbawa nne za ndege, na alikuwa na mamlaka. Na wa nne ni wa kutisha, mwenye nguvu, meno ya chuma na uwezo mwingi, na tumeona alikuwa na pembe 10, na baadaye pembe nyingine ndogo ikazuka. Sasa hii ni nini? Kumbuka ni unabii. Unabii si lugha ya moja kwa moja. Mungu anatumia mifano, mafumbo ambayo yamefunguliwa. Sasa tuyaelewaje? Tutakumbushana Isaya 28 inasema hivi, Isaya 28 mstari wa 9 hadi 10, maandiko yanasema ujumbe ufuatao. 10, 11, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huko kidogo na huko kidogo. Yaani inamaanisha nini? Kwamba katika kuelewa Biblia na hasa katika kipimo cha unabii, lazima tulinganishe fungu na jingine, na haswa wakati inazungumzia somo moja ama fundisho moja. Yaani kama ni unabii sasa, kama ni mnyama lazima tutafute kwa Biblia, je, kuna mahali hao wanyama wanazungumziwa na je maana imetolewa? Kwa hivyo lazima tulinganishe fungu na jingine tuweze kuelewa. Mhubiri pia anasema hivyo, naomba nikusomee Mhubiri 7:27. Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona haya kwa kulinganisha ili na ili, ili kuitafuta jumla. Nasi lazima tulinganishe katika Biblia, tutafute jumla. Sasa katika unabii huu kwanza tumeona aliona pepo nne za mbinguni. Si katika Biblia pepo ni nini? Biblia inaelezaje pepo ni nini? Katika Biblia pepo ni nini? Ndio swali. Biblia tena itueleza. Kumbuka Biblia inatoa habari na inajieleza, inajifunua. Kuna mbinu mbili kwa wale ambao pengine hawakuwa ama mlikuwa pia, niwakumbushe mbinu mbili za kutusaidia kutafsiri na kuelewa unabii. Kwanza, Biblia ijieleze yenyewe. Pili, linganisha fungu na jingine. Kwa hivyo tumeshaona hiyo na ndio ingine kukumbushana. Sasa katika kitabu cha Yeremia anatumia lugha hiyo hiyo, wacha tuone anavyosema. Yeremia 25:31-32 inasema hivi: mshindo utafika hata mwisho wa dunia, maana Bwana ana mashindano na mataifa, atateta na watu wote wenye mwili, na waovu atawatoa wauawe kwa upanga, asema Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, uovu utatokea toka taifa hata taifa, tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia, na wengi watauawa. Tufani, upepo mkali, ni machafuko. Wacha tulinganishe tena fungu jingine, Yeremia 49:36. Maandiko inasema hivi. Kumbuka maandiko inasema kwa mashahidi wawili watatu jambo lithibitike. Na juu ya Elamu nitaleta pepo nne, lugha ile ile tumesoma kwa Danieli. Nitaleta pepo nne toka pembe nne za mbinguni, nami nitawatawanya hata pepo nne zote, wala hapana hata taifa ambalo hawatalifikiria, watu wa Elamu waliofukuzwa. Kumbe pepo ni vita, machafuko, ni pambano. Ndio maana Danieli mwenyewe pia akielezea mambo 11:40, Danieli anasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Pepo tufani za kisulisuli inasimamia vita, pambano, machafuko. Kwa hivyo Danieli anaposema niliona pepo nne za mbinguni, inamaanisha ni machafuko. Lakini pepo nne za mbinguni ni nini? Sasa sehemu hizo nne ni pande nne za dunia, yani kaskazini, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Kwa hivyo ni vita alivyoviona duniani kote, machafuko na watu kuangamizwa. Na katika hiyo machafuko yalitendeka wapi? Kwenye bahari kubwa. Sasa bahari ni nini? Isaya anatuambia mambo haya, nabii wa Mungu Isaya 17:12 hadi 13. Maandiko inasema hivi: aha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Aha, ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi, lakini atawakemea nao watakimbia mbali sana, watafukuzwa kama makapi ya milimani mbele ya upepo, na kama mavumbi vurugu mbele ya tufani. Kwa hivyo maji mengi inasimamia makutano, watu wengi. Ufunuo pia ikielezea jambo hilo, kwa maana lazima tulinganishe ushahidi mawili. Ufunuo 17:15, maandiko matakatifu yanasema hivi: kisha kaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hivyo maji mengi, bahari ni watu, lugha, jamaa na makutano. Kwa hivyo upepo, bahari, kisha wanyama wanne wakazuka wa namna mbali mbali. Wanyama ni nini? Danieli 7 mstari wa 17 tunapata jibu pia. Maandiko yanasema hivi: wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. 23 akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme hizo zote, utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Tuliona pia pembe. Pembe ni nini? Danieli 7:24 inasema, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huu wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Kwa hivyo mnyama ni ufalme ama ufalme, pembe ni ufalme ama mfalme. Mambo mazuri. Kwa hivyo unabii huu Danieli anapoonyeshwa, anaonyeshwa dunia yote, uongozi, machafuko, viongozi watakaoinua kwa vile watakavyofanya kazi na mwisho wao. Sasa swali inakuja. Kwa hivyo tumeona pepo ni vita, machafuko na pambano. Bahari ni watu, mataifa, lugha na jamaa. Na tumeona wanyama ni serikali ama falme na ufalme na pembe vile vile. Swali laja, kama mnyama ni ufalme, na tumeona mnyama wa kwanza anafananishwa na simba, simba mwenye mabawa ya tai. Sasa ni ufalme gani huo ambao ulifananishwa na simba? Leo tutamwangalia mfalme wa kwanza ama huyo mnyama wa kwanza ambaye anaitwa simba mwenye mabawa ya tai. Ni serikali gani inafananishwa na simba? Yeremia anatupa habari fulani, Yeremia 4:7, kisha nitasama tena Yeremia 50. Yeremia anasema hivi, ukisoma Yeremia 4 inazungumzia Babeli vile itakavyoondolewa. Anasema hivi: simba ametoka katika kichaka chake, ndiye aangamizaye mataifa. Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake, ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa, miji yako ifanywe maganjo, na asipaki mwenyeji sababu ndani yake. Waisraeli wanaonywa Yuda kwamba simba anakuja. Na hiyo simba, kumbuka, sio simba mnyama. Tumeangalia unabii unatumia mafumbo. Simba sasa ni serikali. Ni serikali gani? Yeremia sura ya 50, 43, 44 anatoa habari zaidi. Anasema hivi: mfalme wa Babeli amesikia habari zao, na mikono yake imekuwa dhaifu, dhiki imemshika na maumivu kama ya mwanamke katika utungu wake. Angalia, atapanda kama simba toka kiburi cha Yorodani juu ya malisho yasiyonyauka, lakini nitamkimbiza ghafla yaache. Kumbe Babeli ndio inafananishwa na simba. Mbona inafananishwa na simba? Wakati mmoja nikiuliza mwanafunzi wa darasa la grade 6 sasa, nikamuuliza umeandika insha? Naam. Ukiandika insha kwamba Baba yako ni simba unamaanisha nini? Akanielezea waziwazi kwamba inamaanisha ni mkali. Na ndivyo ilivyo pia katika unabii. Mungu anapotumia mnyama fulani kwa kuashiria mfalme fulani, inamaanisha tabia za huyo mnyama ndivyo hivyo serikali ilikuwa. Na nikapata hilo jibu katika kitabu cha Habakuki. Habakuki sura ya kwanza 6 hadi 11 inasema hivi: kwa maana naangalieni na waondokesha Wakalidayo. Wakalidayo ndio walikuwa wanatawala nchi ya Babeli. Na waondokesha Wakalidayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia ili wayamiliki makao yasiyo yao. Hao ni watu wa kutisha sana na wa kuogofya sana. Hukumu yao na ukuu wako hutoka katika nafsi zao wenyewe. Farasi wao ni wepesi kuliko chui na wakali kuliko umbwa mwitu wa jioni. Wapanda farasi wao uchitapa, naam, upanda farasi wao watoka mbali sana, uruka kama tai afanyaye haraka ale. Wanaruka kama nini? Tai. Simba tuliona ako na nini? Mabawa ya tai. Sasa mabawa inasimamia wepesi wa kutawala. Mabawa inasimamia wepesi wa kutawala. Mbona Babeli wanafananishwa na simba? Wakali. Walikuwa wakali, wakaidi. Kwa maana ukuu wao na utukufu wao ulitoka katika nafsi zao wenyewe, kutawala, kuangamiza na kuharibu. Kwa hivyo Wababeli simba. Unajua hata Waswahili wanauliza akinguruma simba mcheza nani? Walikuwa wakali hivyo. Tena pia Biblia lazima tuulize. Mabawa tumeelewa ni waraka wa kuongoza, inafananishwa na simba. Sasa kumbuka, simba haikukaa milele. Ilikuwa na mabawa, baadaye yakafutuka, ikasimamishwa na miguu miwili. Inamaanisha nini? Sasa ile wepesi wa kutawala ulikatishwa, ile nguvu ikapungua. Kumbuka simba ana nguvu, simba ni mkali, lakini mwanadamu humility ama unyenyekevu. Kwa hivyo sasa ile nguvu, ile mamlaka, ile ukuu ukaisha, akaisha kama mwanadamu. Sasa ile Babeli sasa ilitokaje? Unajua Babeli kabla tuwaambie ilitoka, ilikuwa ya heshima. Sikia vile Isaya anasema, ilikuwa kiburi cha Babeli. Yaani walikuwa watu wa heshima, walikuwa matajiri. Lakini je, ilikuwaje sasa ikaisha? Ilikuwa kuwaje ikaisha? Kitabu ni Isaya. Isaya inasemaje kuhusu Wababeli? Wababeli walianguka, Wababeli waliangushwa, nyumba zao zilibaki kama jaa. Wababeli walipoanguka, waliangushwa vipi? Wacha tuone vile Isaya inavyosema. Wababeli walikuwa na heshima na utajiri, walikuwa wanafahamika sana. Utajiri, utawala wa kidhahabu ama Golden Empire ulikuwa kabisa imeheshimika. Yaani mfalme wake alikuwa kutisha duniani, anatetemesha dunia. Dunia yote ilikuwa chini ya mamlaka yake. Lakini je, ilikaa milele? Hapana, iliisha, haikukaa milele. Ilikaaje? Maandiko inasema mambo yafuatayo. Babeli iliondolewa. Iliondokaje? Kuna mienendo na tabia walizokuwa nazo. Danieli sura ya 5. Belshaza ambaye alikuwa mjukuu wa Nebukadneza aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu ya fedha na ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu na nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake masuria wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na fedha na shaba na chuma na miti na ya mawe. Sasa Babeli iliangukaje? Ilikuwa ya dhahabu, ya heshima na utukufu, lakini imeangukaje? Tabia yao. Walikuwa walevi na waabudu sanamu. Katika amri za Mungu 10, amri ya pili nasema msijifanyie sanamu ya kuchonga wala msivisujudie kilicho mbinguni, duniani ama chini ya maji. Wababeli walikuwa watu wa ibada ya sanamu. Unasikia waliabudu miungu ya dhahabu, fedha, chuma, shaba, mawe na miti. Na sio hivyo tu, maandiko tena inasema katika hali hiyo pia walipenda anasa na ulevi. Kumbuka maandiko inasema ulevi huondoa fahamu. Kwa mujibu wa Hosea 4:11 utakisomea, inasema Uzinifu na divai mpya huondoa fahamu. So katika ulevi huo na uzinifu fahamu zikaisha, hawakuelewa. Mfalme, na huyu mfalme ni kijana mdogo, alikuwa miaka 15, akalewa na mamlaka, akasahau Mungu wa mbinguni, akasahau heshima na vyombo vyake, akaviita vyombo vitakatifu vya heshima vya Mungu wavinywe na kujivinjari katika anasa zao. Unajua maandiko yanasema kiburi inaondoa, inaleta machafuko na kuanguka. Yaani kabla uanguke, nini natangulia? Kiburi. Mfalme akasahau. Na huyu ni mjukuu aliyejifundisha, alikuwa wakati baba yake alipojiinua Nebukadneza. Ila alisema, si ndio Babeli iliyojenga kwa uwezo wangu na mamlaka yangu. Na anatambua vizuri kwamba baada ya kunena hivyo sauti ilitoka mbinguni, akaondolewa mamlakani, akaenda kama mnyama mwituni, akakula kama mnyama miaka 7, ndio fahamu zikarudi. Lakini huyu amesahau. Nawezekana nawe Mungu ametoa maonyo na mambo yametendeka karibu ulipo, lakini hujaelewa, umesahau, hujajifundisha jambo. Hakujifundisha, hakunyenyekea. Ndio maana Danieli anapokuja anamwambia hakunyenyekea. Kwa hivyo ulevi na ibada ya sanamu, Biblia inakataa. Zaburi 115 kianzia mstari wa 2 mpaka 8 inasema, mbona waseme Mungu wetu yuko wapi? Mungu wetu yuko mbinguni. Lakini miungu ya watu, sanamu zao ni kazi ya mikono ya mwanadamu. Ina vinywa haisemi, masikio haisikii, ina mdomo haineni, ina koo haitoi sauti, ina miguu haiendi. Ndio maana inaitwa miungu. Na wafanyazo sanamu hizo watafanana nazo na wale wanaozitegemea. Onyo kwa wale wanaoabudu sanamu, kwa maana hiyo mambo ya sanamu, ibada iko makanisani hata leo. Watu wamechonga sanamu za watu, wanasema eti hiyo ni fulani. Biblia imesema hiyo ni sanamu. Yesu hawezi linganishwa na sanamu. Yesu si sanamu, Yesu yu hai na yuko mbinguni. Ndio maana Isaya 42:8 nasema Mungu hawezi mpa mtu jina lake wala utukufu wake na hata fananishwa na sanamu. Mungu amekataa. Hiyo ni Isaya 42:8, utakisomea uone. Kwa hivyo Mungu anakataa mambo haya, ibada ya sanamu na mambo ya ulevi, kwa maana inaondoa fahamu. Ukisoma baadaye Methali inasema ulevi inaondoa fahamu, inaleta watu wanakuwa wajinga, inaleta umasikini, inaleta uzinifu, kwa maana ufahamu umetoka. Babeli ikaondolewa kwa sababu ya ulevi. Na sio hivyo tu, Babeli ilikuwa na mambo ya uchawi na uganga. Sikia vile Isaya anasema 47, nasoma kuanzia mstari wa 8, inazungumzia Babeli, nasema hivi: sikia basi wewe upendaye anasa, ukaai na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika siku moja, kufiwa na watoto na ujane utakupata. Yatakupata kiasi kitimilifu, uchawi wako ujapokuwa mwingi na uanga wako mwingi mno, maana umeitumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Mungu anasema Babeli ilikuwa na kiburi, kujinua, ulevi, baada ya sanamu, uganga na uchawi zilijaa huko. Yaani wanakitegemea nafsi zao wenyewe. Unakumbuka Habakuku vile tulisema uwezo wao, utukufu wako na ukuu wao ulitoka katika nafsi zao wenyewe. Nini kilitendeka baada ya kujiinua na kukataa kutii sauti ya Mungu? Sasa mambo ilitendeka. Danieli 5 mstari wa 4. Baada ya kulewa, baada ya ulevi na ibada ya sanamu, wakaacha Mungu mtakatifu wa mbinguni na kuabudu miungu, kutumia vitu ya Mungu na kuvichafua, kutia unajisi. Mstari wa 5. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipoikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika, ndipo uso wake ukambadilika ghafla. Alikuwa amelewa, lakini ulevi ukaisha. Fikra zake zikamfadhaisha, viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, anahitaji msaada. Yeye ndiye alitangulia kuona, kwa maana ndiye alikuwa in the front kupoteza watu na kukejeli kazi ya Mungu na kutomtukuza na kutia unajisi vyombo vitakatifu vya Mungu. Akapiga sauti, akapiga, akatoa nduru, akasema hivi, akaita wenye hekima Babeli kwamba atakayemsomea maandiko na kumuonyesha tafsiri atampa. Aliita, hakuna mtu alimsaidia, kwa maana hii ni mawasiliano ya Mungu. Hii ni Mungu ameshuka kutoa hukumu, na mtu wa mwili Waganga na wachawi hawataweza kuelewa na kueleza hukumu za Mungu. Alishindwa. Nani alikuja kusaidia? Mama yake ndiye alikumbuka Danieli, akamwambia kuna mtu 11, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Naomba Mungu anisaidie nami wakati machafuko inakuwa dunia, watu wanashindwa kuelewa, wanachangaa, wamechanganyikiwa. Roho wa Mungu na nuru ya Mungu na hekima na maarifa ikae ndani yangu ili niwe nuru kwa wengine. Je, wewe unataka nini? Je, wewe unatafakarije? Je, wewe ungetakaje? Kwa maana roho njema iko ndani yake. Danieli akaitwa. Anapokuja mbele ya mfalme sasa, akasema, nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba nuru na ufahamu huko. Yaani hata aliongea na madharau, kwa maana anasema nimesikia wewe ndio wale mlitolewa, mumeozwa kutoka Yuda. Yaani madharau. Lakini pia Danieli na yeye alisimama na ujasiri, hata kama ni mfalme. Danieli amjibu hivyo, akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mwingine, lakini nitakupa tafsiri. Akamwambia hiyo zawadi sina haja nayo, nitakupa kwa maana ni Mungu amenena, sishughulike na dhahabu zako. Yaani mfalme akaanza kumwambia, unajua ukisema nitakupa mali, akafikiria kwamba Danieli sasa ataanza kuvutwa na mali. Kaa na vitu zako pia. Nitatafsiri kwa maana ni Mungu amenena. Akamwambia hivi, ni nini Babeli pia ilichangia Mungu akaiondoa tena kiburi. Nasema hivi, kwa sababu ya ule ukuu aliyompa baba yako Nebukadneza, makabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake. Aliyetaka kumuua angemuua, aliyetaka kumwacha hai angemwacha hai, aliyetaka kumwangusha akamshusha, kumuinua kumuinua. Lakini moyo wake ulipoinuliwa, roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda na kiburi. Ni nini litendeka? Alilishwa kama mnyama mwitu. Yaani anamkumbusha, si kwamba ajui, anamwambia umesahau yaliyotendeka ya babu yako alivyojiinua akatenda mambo kinyume na Mungu, kilichomtendekea umefanya nini leo? Akamwambia hivi sasa, akafukuzwa mbali na wanadamu. Sasa akamrudia sasa, wewe, yaani nisema ni mimi nakuongelesha, mimi ndio Danieli nakuongelesha wewe. Anamwambia hivi, na wewe mwanawe Belshaza, ukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake vitakatifu. Wewe na wakuu wako na wake na masuria mmenyua, mmesifu miungu ya fedha, dhahabu, miti, mawe, na mumemwacha Mungu ambaye pumzi yake iko mikononi mwako. Napenda Danieli kwa ujasiri wa kimbingu, ambia umefanya upotofu, hukujifundisha kwa babu yako. Unaweza jitumia vyombo vitakatifu vya Mungu kwa kulewa na kusifu miungu na hujaheshimu Mungu. Umekataa kunyenyekea, umelewa nazo, hujamtukuza Mungu ambaye maisha yako yako mikononi mwake, alafu naisifu miungu. Ndio akamwambia sasa maana ya ndoto, akamwambia mene, umepimwa. Mwambia kilichoandikwa ndicho hiki, mene mene tekeli na peresi. Tafsiri ya maana ni mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako, amekomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani na umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, umepewa Wamedi na Waajemi. Na maandiko inasema usiku huo huo aliuawa, na Dario Mumidi mwenye alikuwa na miaka 62 akaingia serikali. Unajifundisha nini kutoka hapo? Utawala wote wa dunia Mungu anaufahamu, na mamlaka yote iko mikononi mwa Mungu, anainua na kushusha. Huyu angenyenyekea angesaidika, lakini kwa kiburi na kujiinua ilimwangusha. Kunywa, kulewa na ibada ya sanamu. Ndio maana Mungu hakumspea hata kama alikuwa na miaka 15. Inamaanisha kuna vijana tulio nao kati yetu wanafanya mambo bila kujali. Waonywe. Mungu hawezi kukuspea baada ya kukuonya na kuelekeza njia. Mlango wa rehema utafungwa na utakufa bila matumaini. Onyo. Ndio maana maandiko yanasema Mungu anachukia wenye kiburi, lakini anapenda wanyenyekevu. Ukisoma kwa mujibu wa Methali 16, 16:18, sikia vile maandiko yanavyosema: kiburi utangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari utangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kuwawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Nyenyekea mbele ya Mungu. Babeli ilianguka, ilikuwa ya heshima, imetetemesha dunia, ilikuwa na mashuhuri, dhahabu imejengwa, kwa maana hata kuta zake zilikuwa za heshima, mafarasi walikuwa wanakimbia juu, dhahabu, hata hekalu lao la miungu Mariduka ilikuwa imetengenezewa dhahabu ya tani 18,000.
Yaani hivyo ni kilo 18,000 za dhahabu, lakini ilianguka vibaya kwa kiburi, kwa ulevi, ibada ya sanamu na kumwacha Mungu wa mbinguni. Usifanyie Mungu wa mbinguni mzaha, utaanguka na mwanguko mubaya, utainuka tena. Kumbuka shetani pia ana kiburi mbinguni, alianguka, anangoja moto wa milele. Chunga, sikia sauti ya Mungu. Mungu ndiye anatawala falme zote, sisi tuko chini yako. Kwa hivyo hata ukiwa mtawala duniani, kuwa chini ya mamlaka ya mkubwa, kiongozi wa wote, mfalme wa falme, Bwana majeshi, Mungu wa mbinguni. Ni nini tumejifundisha? Mungu ndiye anajua maisha yetu ya kesho. Historia ya dunia yote iko mikononi mwa Mungu. Utawala wote anaufahamu, anatoa maonyo, anatoa habari za kutuonya mapema. Je, unasikia? Unapokea maonyo? Utalaki sauti ya Mungu? Kwa hivyo Babeli tusianguke, lakini ukumbuke pia kuna Babeli tena nyingine ya kisasa ya kiroho ambayo inapatikana Ufunuo, ambayo tutaisoma baadaye. Watu wameiga tabia za Babeli. Mungu anatuonya tusiige tabia za Babeli, tutoke huko, tusianguke vile ilianguka ile na vile ingine itakavyoanguka ya kiroho. Tuende kwa Mungu, tunyenyekee, tupende mafundisho na kuelekezwa naye. Mungu amesema umepimwa, umekomeshwa. Je, leo Mungu akikupima utapatikanaje? Je, leo kuwekwa kwenye mizani Mungu atasemaje? Kwamba umepunguka ama umepata uko sawa? Naomba Mungu akusaidie nami anisaidie kwamba tuwe kwenye mstari, tuwe kwenye mipango ya Mungu, tuwe kwenye kipimo cha Mungu, njia aliyonyoosha, ili tukipimwa tusipatikana tumepunguka, bali atuambie umevema mwanangu mwaminifu na mwema, ingia katika furaha ulioandaliwa na baba yako. Mungu akubariki unapotafakari huo, tutakapoingia tena sehemu ya pili ya Danieli sura ya 7. Barikiwa, neema ya Mungu kutosha katika jina la Yesu. Asante.